Klabu ya Chelsea imemtambulisha rasmi Mauricio Pochettino kama kocha mpya atakayehudumu kwa mkataba wa miaka 2 kuanzia msimu ujao wa 2023-2024. Kupitia ukurasa wao wa Instagram wameandika, klabu ya soka Chelsea ina furaha kumtangaza Mauricio Pochettino kama kocha mkuu wa klabu hiyo. Pochettino alikuwa hana kazi tangu atimuliwe na Paris Saint-Germain PSG msimu uliopita wa joto baada ya kuifundisha timu hiyo ya Ufaransa kwa miaka 18 na kuongoza kutoa ubingwa wa ligi 1 mwaka 2022. Chelsea wamemaliza msimu bila taji lolote na hawatacheza kwenye michuano ya Ulaya msimu ujao. So let me know through comment section, uniambie unafikiri Pochettino kuja kwake Chelsea kutakuwa na mabadiliko yoyote katika klabu hiyo ya Chelsea? Nijulishe kupitia ukurasa wetu wa Instagram ambao unafahamika kama Man Media TZ, lakini pia na hapa hapa YouTube. Hem, niambie wewe unafikiri Pochettino ataibadilisha Chelsea au ndo hivyo tuachie walimwengu? Lakini tukimaliza na hili, inaelezwa kuwa jezi ya Michael Jordan imeuzwa kwa mabilioni ya fedha. Sasa inaelezwa kuwa kuna mtu mmoja ameondoka kwenye mnada wa jezi ya Michael Jordan ambapo imembidi alipe takriban dola milioni 3, zaidi ya shilingi bilioni 7 kwa ajili ya jezi hiyo maarufu ya timu ya kikapu ya Marekani, yani The Dream Team, ambayo ilivaliwa na MJ mwaka 1992 kwenye michuano ya Olimpiki. Imepigwa mnada juzi kati hivi Alhamisi. So let me know through a comment section, pia uniambie wewe ni kiasi gani ambacho unaweza ukaspendi kununua jezi ya mchezaji wako pendwa. Usisahau kusubscribe, kulike, share pamoja na kucomment.